Ukipewa mamlaka sasa hivi ushughulike na tatizo hili, utaanza na nini?
Ya. Mimi nitaanza na sekta binafsi. Hakuna serikali duniani inayoajiri watu wote, haipo. Watu wengi wanaajiriwa na sekta binafsi. Sekta binafsi katika taifa letu imegeuzwa ni mshindani wa serikali badala ya kuwa mshauri na mdau wa serikali. Tuko pale ofisini, dayosisi yetu inaajiri watu 490, lakini ukiambiwa vituko tunavyofanyiwa, mara aje afisa kazi, mara aje NSSF, mara aje WCCR, mara aje huyu, mara hiyo yote ni kufrustrate sekta binafsi aliyejitolea kuajiri hao watu 490, badala ya kumwezesha ili hawa 490 wasiondoke. Sisi tunazidi kumbana sekta binafsi ili hata hawa wafanye nini, awaachie waingie mitaani. Kwa niwahi kutoa wito kwamba tunahitaji kukaa meza moja kuzungumza juu ya jambo hili. Kwa mfano, serikali ambayo haijaajiri iweke mazingira mazuri ya wawekezaji wa ndani waweze, yani hata wewe ukianzisha kijiwe cha kubrashi viatu na kuchoma chipsi ukachukua vijana wawili, serikali ikuone wewe ni wa maana sana, ikusaidie ili watu wabrashiwe viatu na chips zichomwe na hawa watu wapate kaposho ka kwenda nao nyumbani. Lakini nenda ukafungue kesho, atafika mtu atakukamata, atakusomba na masufuria yako eti kwa sababu hujalipa NSSF. Wakati unaona bana. Kwa hiyo sekta binafsi ikiwezeshwa, ikawekeza, ikapewa mazingira mazuri ya kuajiri. Kwa mfano, nimeenda nchi moja hapo Amerika ya Kati, nafikiri Bolivia. Nikakuta serikali inashirikiana na sekta binafsi. Mtu yeyote ukijitolea, ukiajiri watu kuanzia 10, serikali inakupa exemption ya mambo fulani fulani, ili uendelee kuwa maintain hao wapate mahali pa kupata nini, angalau kwa kiwango hata cha kima cha chini cha mshahara. Sisi hapa wakikuta umewaajiri hujafikisha kima cha chini cha mshahara, wanakufunga. Kwa hiyo wote wanapoteza kazi, serikali inapoteza kodi, na wao wanapoteza kazi, na wewe ulichokuwa unafanya kinakuwa frustrated. What kind of a country? Unaona? Kwa hiyo tuna sekta yetu binafsi inaugua ugonjwa unaitwa overregulation. Yaani tuna regulations nchi hii, orodha ya regulations mpaka kichwa kitauma. Juzi nimeletewa kesi moja ya watu wa mnahitaji hao wa viwango
TBS.
TBS. Wameenda duka la mtu fulani wakakuta anauza mikate. Leo ya TBS ipo, wanataka alipe TBS. Akasema mimi nimenunua hii mikate kutoka kwenye kiwanda ambacho TBS tayari, sasa mimi nitalipiaje tena TBS wakati nauza mkate? Akasema funga duka, na mgambo hapo tayari, wapo tayari. Sasa ukiwa na nchi yenye attitude ya workforce ambayo haielewi maana ya trade liberalization, yani uhuru wa biashara, kuregulate haya mambo, kuyapunguza ili watu wawe free kujiongeza. Hizo amali mnazotaka kufundisha zinafundisha watu kujiongeza, kujiajiri, lakini wakikutana na vikwazo vya overregulations hawatatoboa, hawezi kutoboa. Tuna vikwazo vingi sana. Tunajenga kiwanda hapa chini. Diocese imetafuta fedha 7 bilioni kujenga kiwanda cha kuchakata matunda ili wakulima waweze kunufaika. Ukiacha tu waziri mmoja ambaye kila wakati ananipigia simu kuangalia tumefika wapi, lakini unaona kwamba hii ni yeye mwenyewe ndivyo ameumbwa, kwamba ni mtu anayejali. Sio waziri unaomfanya hivyo. Uwaziri unamfanya aje hapa kunioji, nani amekuruhusu kujenga hapa, leta kibali hiki, leta kibali hiki. Hatuna mawaziri wanaokuja sasa, askofu unajenga kiwanda, tukusaidieje? Tunaomba utuambie tukusaidieje. Wao wanakuja kama polisi.
Tuna workforce ambayo imekaa kipolisi polisi kila wakati. Kwa nini hiki? Funga, funga mara moja. Wao wanajua kufunga, wajui kufanya nini? Kufungua. Kwa hiyo tatizo la ajira nchini litaendelea kama mindset ya workforce ya nchi na serikali yetu haitabadilika. Mwekezaji kutoka nje akija hapa na shilingi zake hata hazifiki nusu ya mtaji wangu ambao nimeuleta mimi, anapewa ardhi hiyo hapo, jenga, tunakupa na likizo ya kulipa kodi mpaka urejeshe hela zako ulizo. Lakini wewe Mera bila Kashekwa, nenda katake kujenga kiwanda cha maziwa pale Kararo. Hujajenga, afisa mtendaji wakati ameshafika, nani amekupa kibali cha kujenga? Kesho anakuja katibu tarafa, kesho kutwa anakuja DC, hujakaa kidogo mpaka na OCD anakuja. Yani wote wanatafuta kumshughulikia huyu anayetaka kujenga. Sasa hiyo attitude ni mbaya sana. Tuliweka haya ma one stop centers, but they are doing nothing. They are doing nothing. Kwa sababu ya mindset.